Haleluya.
Tupeane muda, tupeane muda, tuone nani atakuwa salama mbele. Tupeane muda, mimi sina akili, tupeane muda, nitakufa masikini. Tupeane muda, kweli nani atakuwa salama mbele. Tupeane muda, huenda kweli wewe ukapata tumai ama ukaitwa bosi, lakini atakuwa salama mbele. Tupeane muda.
Tupeane muda. Tupeane muda.
Unajua, siku za hivi karibuni kumeinuka kejeli na dharau za kila aina. Kila anapoonekana mtu anayeomba na kuhudhuria ibada kila siku baada ya kazi, anaonekana ni fala, eti kwa sababu wengi wameangukia mikononi mwa mitume na manabii wa sasa wahuni na kupigwa sana fedha. Kwa sababu hiyo, wapo wanaume wanaowaambia wake zao, mimi sitaki kukuona kwenye kanisa lolote la kilokole. Wapo wanaodiriki hata kuambia wake zao ama watoto wao, afadhali ukadange ukafanya umalaya kuliko kusali kanisa wanaloombaomba kila siku. Vijana wengi masela wanasema makanisa ya kilokole yote ni utapeli mtupu. Tupeane muda, kama sote ni matapeli, tupeane muda, tutajua. Tupeane muda, kama wote ni matapeli, wewe ni mjanja, tupeane nafasi, tupeane muda, tuone wewe ni mjanja, sisi ni mafala, tupeane muda, tupeane muda, hususan sisi kikosi kazi cha Injili ndo hatuna hata njema moja, tukianzia kwenye mavazi tunavyojisitiri na kuvaa kwa namna moja ili tuepuke matabaka. Hapo tunavurumishiwa matusi ya kila namna. Hawa ni Freemasoni, kwa nini wavae kwa namna moja? 9, 10 ni kile kitendo cha kupatikana kanisani kila baada ya kazi tukiomba. Hapo kejeli za vibaka na wahuni wanasema eti tutakuwa masikini. Tupeane muda tuone nani ukimwi, kisukari, kansa, mafua vitakuwa vikipiga sarakasi kwenye mwili wake.